Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania. Tuna mambo mazuri pale tunatupia kila siku, kila wakati, kila muda. Tembelea hapo kwenye mambo yetu yani. Yeah.
Ya mtu kama mwamini.
Hiyo ndo tunaitaka hiyo.
Hiyo sasa.
Hiyo Konde Boy.
E bwana, kumekuwa kuna maneno mengi sana kwenye mitandao kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy unafanya mziki wa mashindano, unashindana na bosi wako wa zamani Diamond Platnumz Simba Babalao, na bila shaka watazamaji wana hamu sana ya kufahamu ama kusikia kutoka kwako Harmonize Konde Boy, ni kweli kwamba unafanya mziki wa mashindano ama ni aje?
I'll try my best. Sifanyi ku compete na mtu yote. I'm trying my level best kwa kufanya kazi katika kiwango changu ambacho nahisi kwamba I can do it.
E bwana, huyo ndo Harmonize Konde Boy. Bila shaka umemwelewa kitu ambacho amekijibu kwamba yeye hafanyi mziki wa mashindano, na bila shaka wengi mmekuwa mkizungumza kwenye mitandao kwamba sasa hivi mwanamziki Harmonize Konde Boy anafanya mziki wa mashindano, anashindana na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz maarufu kama Simba Babalao. Bado tuko na Harmonize Konde Boy, tunaendelea kuzungumza naye vitu vingi sana hapa. E bwana, bila shaka Harmonize Konde Boy, siku chache zimepita uliachia ngoma yako ya Ushamba, lakini ngoma hii bwana imezua gumzo kubwa sana kwa sababu kuna jamaa ambaye anaitwa Pacha Mondi uliamua kumpachika mle ndani. Sasa watu wamekuwa na maneno mengi sana kwamba Harmonize Konde Boy bado unasafiria begi la Diamond Platnumz, yani kwamba bado unasafiria nyota ya Diamond Platnumz, kitendo cha kumtumia Pacha Mondi kwenye video yako. Labda Harmonize Konde Boy unaweza ukatuweka sawa kuhusu hili, ni kwamba bado unasafiria nyota ya Diamond Platnumz ama begi la Diamond Platnumz? Ufafanuzi kutoka kwako Harmonize Konde Boy.
Kikubwa ninachoweza kuambia, when it comes to music ni business, ni biashara. Sasa hizo nyingine ni mentality bro, usiziweke sana vichwani kwa sababu at the end of the day this is business.
Bwana mtazamaji, ni kwamba umeelewa na kusikia kile kitu ambacho Harmonize ameamua kujibu hapa. Jamaa bwana, nimemuuliza kwamba kwa nini Harmonize Konde Boy uliamua kumpachika Pacha Mondi kwenye video yako ya Ushamba. Bila shaka Harmonize Konde Boy amejibu na amefafanua vizuri kabisa kwamba this is the business, kwamba mziki ni biashara, hauhitaji maneno mengi sana. Kwa hiyo bila shaka majibu ya Harmonize Konde Boy yanajitosheleza haswa haswa kabisa, kwa sababu mashabiki wamekuwa wakizungumza vitu vingi sana kwamba Harmonize Konde Boy aliamua kumtumia Pacha Mondi kwenye video yake ya Ushamba ili kwamba mziki wake uweze kuuzwa, lakini jamaa amezungumza kwamba mziki ni biashara, mziki ni biashara na mziki sio maneno, au sio?
Lakini pia kwa na mashabiki katika comments za mitandao ya kijamii kwamba tunamhitaji. Sasa labda wao, sio mimi.
E bwana, jamaa kajibu vizuri kabisa kwamba comment za mashabiki zilikuwa nyingi sana kwenye mitandao kwamba mashabiki walikuwa wakimshinikiza Harmonize Konde Boy ajaribu kumtumia Pacha Mondi kwenye video yake ya Ushamba, na ndio maana mpaka sasa tunamuona Harmonize Konde Boy kwenye ile ngoma yake ya Ushamba tunamuona Pacha Mondi yuko mle ndani. Kwa hiyo ni kitu ambacho Harmonize ni kwa hiyo ni kitu ambacho mashabiki walikuwa wakimshauri Harmonize Konde Boy kumtumia Pacha Mondi kwenye video yake ya Ushamba.
Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania. Tuna mambo mazuri pale tunatupia kila siku, kila wakati, kila muda. Tembelea hapo kwenye mambo yetu yani. Yeah.